Tunataka kuendelea na topic yetu ya maombi. And today I want to speak on your responsibility in prayer. Your responsibility in prayer. Kama vile tunajua in Matthew 7:7, your responsibility in prayer. That is our topic today. So Matthew 7:7, Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe, na au akiomba samaki atampa nyoka? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tukiomba tutafanya nini? Tukiomba, meaning my responsibility is to pray, ask. Naye Mungu ameahidi ya kwamba nikiomba atanipatia. My responsibility is to seek, and when I seek, I will find. My responsibility is to knock. Naye Mungu ameniahidi ya kwamba when I knock, he will open for me. Bwana Yesu asifiwe. He is giving us an assurance that when we do our part, when we take our responsibility, on the other side, naye atafanya chenye ametuahidi ya kwamba atafanya. In Isaiah 65:24, Isaiah 65:24, the Bible says, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. You know, God knows our desires. He knows our needs. Lakini hatajibu maombi yenye hatujaomba. Mungu hatatupatia kitu yenye hatujaitisha hata kama ako na kila kitu. So anasema hata kabla tufanye nini, tuombe, yeye atajibu. Na wakati tunaongea, wakati tunanena, wakati tunaomba, naye atasikia. Meaning our responsibility in prayer is very important. Even if God is willing to answer, he will never answer something that has not been asked for. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kila kitu inahitaji maombi. Haleluya. Kuna mambo ingine inahitaji maombi only Mungu akupatie direction. Unafaa kufanya nini? Lakini part ya kufanya ni yako, si ya Mungu. Haleluya. Kuna mambo ingine, kuna conditions for us to meet if we want God to answer our prayers. Kuna mambo ingine ni Mungu anataka sisi we take a step and God to speak to somebody. Haleluya. Najua wengi wetu hapa ni wazazi. Kuna wakati mtoto anakuwa mdogo, ile ya anategemea kufanyiwa kila kitu. He or she is helpless. Mahali umemweka hawezi toka hapo mpaka ukuje umchukue. Hata chakula ikiwa hapa atalia njaa kwa sababu anaona chakula lakini hawezi kujilisha. So wakati huo ni wakati wa mzazi kumfanyia kila kitu. Haleluya. Lakini kuna wakati huyo mtoto anafika age, hata kama hawezi kujilisha na kijiko, anawekewa chakula hapo ajilishe kwa sababu anaweza. Supposing akatae kujilisha, analia apewe na chakula iko hapo. Ni nani atasikia njaa? Si ni yeye? Bwana Yesu asifiwe. Naona vile mnaniangalia, tutaelewana tu. Haleluya. Wale ambao wako katika biashara, unapofungua hiyo biashara asubuhi, si unaambiaga Mungu akuletee customers. Supposing hauna zile vitu customer wanataka, hata Mungu akikuletea customer watanunua nini? Hakuna. Ama unaweza kuwa na vitu kama wamama, si unajua ni wa fashions. Unatuletea ile fashion ya 2022 and you start making declaration, I declare, I declare, wakuja wanunue. Hatutakununua. Tutaenda kwa mwenye ako na ile tunataka. So it is your responsibility To know your customers' tastes and preferences. Ili uwawekee zile vitu wanataka. Tunakaribiana? That is what I'm talking about. Kuna part yako na kuna part ya Mungu. You have a responsibility in everything that you are doing. Sio kila kitu kuachia Mungu. Kuna marafiki wangu mahali fulani, hata akiona mede kwake anaendea anointing oil. Shetani nakuamuru hapa utoke. Mede ni za kuendewa anointing oil. Mede ni za kufanywa nini? Kufanya usafi katika hiyo kitchen na kuspray. So mede wasipoenda, utaenda into prayer and fasting kuombea mede. That is what I'm talking about. Ya kwamba tumewachia Mungu kila kitu. We are so Pentecostal, hatutaki kufanya kitu chochote. Kama vile our Reverend amesema, mtu anaenda kazini kama amechelewa, anaji-excuse for no apparent reason, then akipewa barua anaenda kuombea boss. Tuongee. Hapo kunahitaji maombi. Tunahitaji kufanya nini? Kureport on time, to do your work as expected. So wengine wetu tunapoteza wakati mwingi sana kuomba badala ya kufanya what we are supposed to do. We want to delegate our responsibility to God. God do A, God do B, God do C. While we sit down quoting the Bible that it is written. Excuse me, hata ukiquote. It is written, yes, but you have a responsibility. You have a part to pray for it to happen. Hallelujah. Wakati Mungu aliumba ulimwengu, Biblia inasema ya kwamba aliumba kila kitu, lakini hakuname wanyama. Alipatia hiyo responsibility kwa nani? Kwa Adam. And whatever names Adam alizipatia in Genesis 2, hakuna mnyama Mungu alibadilisha. Whatever he called them, even today, hivyo ndivyo tunawaita. Meaning kutoka mwanzo, Mungu alikuwa anataka kutuhusisha in everything that he does. Hata wakati aliumbiwa mke, kwa sababu Adam hakuomba apewe mke, Mungu aliangalia akaona huyu anahitaji mke. Alikuwa amezoea sana kukaa na wanyama na kuongea na wanyama wenye hawamjibu. So Mungu akaona ni vizuri apewe. Hata huyo ni yeye alimpatia jina, si Mungu alimpatia jina. Hallelujah. So I am saying that we have a responsibility. Si kila kitu tunaachia Mungu. Ukiomba kwa sababu umefungua biashara na umeitisha customer, na wewe hakikisha uko na vitu za kuuzia hao customers, na ni vitu zenye wanataka. Maembe si maembe, tuweke maembe mzuri na tutanunua. Amen. Maguo si maguo tu, tuweke maguo ile hata inatuvuruta tukiwa mbali. Lakini hata ukishinda ukirushia anointing oil na chumvi na ile kifagio ya kufagia pepo, zitakaa tu hapo na wewe zikikuangalia, because you have a responsibility. Bwana Yesu asifiwe. And that is why I said in Psalms 119:33, Biblia inasema, direct my footsteps according to your word. Let no sin rule over me. So kuna mahali ingine our prayers should be direct my footsteps. Mahali nitaenda nipate hizo vitu nataka kuuza cheap. Kwa sababu tena ukituuzia mara mbili na vile neighbor anauza tutanunua. Nawe hatutanunua. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda huko mwenye anatujali. So pray that God may direct your steps. Then from there uanguke Marigiti ama mahali popote zinaendewa hizo za rahisi, ukuje utuuzie vizuri na tutanunua. Na tukinunua na wewe ulipe nini? Tithe. Hallelujah. So the first thing we want to look at is addressing the problem. A subtopic under your responsibility and prayer. So I've said there are times prayer alone is not the only way to go. There are times we should address the problem itself. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema ya kwamba mende wakikuja kwa nyumba si anointing oil, ni usafi na dawa. Hallelujah.
Kama ni panya, chukua mtego. Wacha kusema kuangalia hii inatoshanaje? Huyu ni Lucifer na huyu ni malaika wake na huyu ni agent wa magonjwa na huyu. Stop wasting your time. Unajua wakati mwingine Mungu anatuangalia na shida, hao watoto ni wangu ama ni wa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanajichosha na maombi in areas they are not supposed to be praying. So we are supposed to address what? The problem. And in Mark 11:23. Mark 11:23. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Hii ndio tunaita spiritual warfare now. Addressing the problem. Na Biblia inasema ya kwamba whoever will say to a mountain, ing'oke, nawe ameamini hana shaka, itafanya nini? Itamtii. So there are times God wants us to address the problem, not to tell him about the problem. Ambia neighbor, tell God about that problem. Na akatuambia in Matthew 10:7, and preach as you go saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, raise the dead, cleanse lepers, cast out demons. You received without paying, give without paying. So tulipopewa kazi ya kuhubiri, tulipewa nguvu na mamlaka. Kwa sababu Yesu alijua ya kwamba katika kuhubiri tutapatana na wagonjwa, tutapatana na watu wamepagawa na mapepo, tutapata watu wako na ukoma. So kazi yetu si kuambia Mungu, Mungu ambia haya mapepo iende. Hapana, tumepewa nguvu na mamlaka. We address the problem. We tell the mountain to get out in Jesus' name. Amen. So kuna part hiyo ya spiritual warfare. And spiritual warfare is an ongoing unseen battle between God's forces and Satan's forces. So ni lazima Mkristo yeyote ajifunze spiritual warfare, kwa sababu life is a battlefield, it is not a playfield. Kuna pepo zingine ni lazima usiite na majina, uziambie ziondoke katika jina la Yesu. Sio kuziombea. Wanasikiaga sana wakiombewa. Kwa sababu shetani usipomwambia, usipomwamuru aende, ataenda kweli? Hapana. Na ndio maana Biblia inasema mwenye ataambia huyo mlima ung'oke, naye utafanya nini? Aha. In Mark 9:17, mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka pofu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. 25. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika bio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. So Yesu alipoitwa ama alipokuja na akaambiwa na baba mtoto ya kwamba nilileta mtoto nikaletea wanafunzi wako na wameshindwa. Yesu hakufanya maombi mingi. Hakusema eboni twende tufanye 3 days prayer and fasting and then we come and pray. What did he do? He casted out the demon. Na hata kama ilikuwa inajifanya haisikii, aliipatia masikio na ikasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu iko na masikio. Amen. Hata ile ambao unaona kama haina, hata hiyo biashara yako iko na masikio. Haleluya. Hiyo nyumba unaishi iko na masikio. Kuna mambo utaiamuru na ifanye. Na ndio maana Mungu alikuwa anasema let there be mountains. Inasikia ikiwa mahali popote iko na inakuja. Akasema let there be division Of the dry land and sea. Na maji inasikia na inaondoka kwa dry land, inaenda wapi? To the oceans. Because everything has ears. So tumepewa nguvu na mamlaka. Tufanye kama vile Yesu alikuwa anafanya. We address the demon. We address the spirit. We address the situation. We address the condition. We address the circumstance. Amen. Kama ni katika ndoa zetu, kuna wakati wa kuziombea na kuna wakati wa kuaddress the problem. Bwana Yesu asifiwe. Unaiambia ya kwamba kama vile Malachi inasema God hates divorce. Na kwa hivyo wewe roho wa divorce, naona ukinyemelea na kuamuru utoke uende katika jina la Yesu. Because it is written, what God has put together, no man should do what? Yes. So long as you have identified that there's a demon involved, there is a spirit involved. And how do you know? Wakati una shida ukiombea kitu na haiondoki. Bwana Yesu asifiwe. Si amesema ombeni mtapewa? Na amesema hakuna mtoto anaweza omba mkate anyimwe. Meaning kama imenyimanwa, it is not God that is denying us. There is a spirit involved. There is a demon involved. And it needs to be casted out in Jesus' name. Hallelujah. So kama vile Mungu alitumia maneno in Genesis 1 kuumba mbingu na ulimwengu, ametupatia nguvu na mamlaka, nasi tutumie maneno when he is backing our words so that we may address whatever it is in Jesus' name. Lakini Biblia inasema ya kwamba kama vile tumesoma, kwa nini wanafunzi hawakuwa wana cast out the demon? Because they did not have faith. In Mark 11:23, truly I say to you, whoever says to this mountain, be taken, ile tu tumesoma, na asiwe na shaka. So faith is very, very important as you cast out demons. Faith is very, very important unapo address the problem. Bwana Yesu asifiwe. Na njia moja ya kuonyesha kama uko na imani ni vile unaongea after kufukuza hiyo pepo ama kudeal na hiyo problem. Unaenda ukiogeaje? Because it is possible kuomba maombi, then wewe mwenyewe you cancel your prayers through your words. Tewe, hata kama tumeomba, mi hiyo si, hiyo ni Mungu tu. Si basi si Mungu ndio uliomba. Then muachie, keep quiet. Kama mambo ingine unasikia you don't have much faith, we ukiomba hata usiongee, nyamaza tu. Hallelujah. Also, in spiritual warfare, for you to address the problem, you need more power. Na ndio maana wakati disciples wanafukuza, hapo chini ukiendelea, aliwaambia some of this cannot go out unless by prayer and fasting. Prayer and fasting is level 2 of spiritual warfare. Level 1 is prayer, just prayers yenye tumeomba. Number 2 is, level 2 is prayer and fasting. Level 3 is prayer, fasting and sacrifice. So kuna pepo zingine haziwezi ng'oka depending on what level you are in. Hallelujah. The other thing they will look at is ni kama unajulikana mbinguni na kuzimu. Acts 19:13. Acts 19:13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutagataga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wanasaba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, mkuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu, akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni nani? Naye yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali ya uchi na kujeruhiwa. Je, unajulikana na mapepo? Ama unataka kutumia ile jina Na si umesikia walikuwa wana wa kuhani? So kuwa mwana wa kuhani sio kusema unajulikana na mapepo. Wanataka wewe mwenyewe uhusiano wako na huyo Yesu Paulo anahubiri, uhusiano wako na huyo Yesu ambaye mama yako ama baba yako wanaomba ni gani? Unajua huwezi fukuza pepo na wewe ni wa upande wake. Because Jesus said a house divided it cannot stand. Mnasema ati natoa mapepo na roho ya Beelzebul. Basi siwezi kumfukuza kama niko upande wake. Msherati hawezi kwenda kutoa pepo za uganga, si muko upande moja? Yeah. Ama mwizi asikie kuna msherati mahali, aende akamwambia tunakuamuru. Unaamuru nani na mko upande moja? Ni lazima iwe uko upande ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise utafanywa kama sons of Sceva, tutakuona huko nje bio bila maguo. Haleluya. Na ndio maana hata kama Job alikuwa blameless and upright, he feared God according to Job 1 and turned away from evil. Shetani bado alikuwa anaenda kujaribu kuingia kwake. Lakini akienda kwa sababu ya uhusiano wa Job na Mungu anapata ukuta. Je, kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu kuna ukuta mahali maishani mwako? Na ndio maana alipoulizwa, umeona mtu mwaminifu, blameless, who fears God kama Job, akamwambia wacha, ni kwa sababu ya ule ulinzi umemwekea. Alijuaje kuna ulinzi? Ni kwa sababu mara mingi alikuwa amejaribu kwenda kuingia, anapata ulinzi. Haleluya. Na ndio maana nimetangulia kusema uhusiano wetu na Mungu ni very important. Kwa sababu kuna vita zingine hutapigana zitakuwa zimepiganwa na Mungu. Kama sasa hizo ambazo shetani alikuwa anaenda kuangalia maisha ya Job, isipokuwa wakati huu aliruhusiwa, ni kumaanisha alikuwa anaenda anapata ukuta anaondoka. So maisha yako inaweza kuondolea vita zingine na hutawahi kuzipigana. Bwana Yesu asifiwe. Also, we can command the mountain to move by addressing a mountain by doing something ourselves. We solve the problem. According to James 2:14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Oh, haya. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, sasa mtu wa kwenu ni sisi sasa, mtu wa Overcomer mwingine, enendeni zenu kwa amani, peace, mukaote moto na kushiba. Wanaota moto gani na hawana kuni, na wanashiba nini na hawana chakula? Lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Again, si mambo yote tunafaa kuombea. Ingine ni ya kuaddress the problem. Kama unajua ndugu hana chakula, unamwambia aende akapate joto nini? Si unajua joto inatokaga kwa tumbo. Ama kwenu hamkuwa mnaambiwa hivyo? Hata wakati wa baridi ukule ushibe. Na ni kweli hakuna kitu gumu kama kufasti Julai. Mtu anasikiaga baridi mpaka tumbo. So ate wakati unajua you are in a position to answer that prayer, hakuna haja ya kushida ukiomba dada. Kama uko na ugabiri na unajua huyu ndugu shida ni chakula, baada ya kumwambia piga magoti nikuwekelee mkono, si umpatie uga akapikie watoto. Kwa sababu unajua imani peke yake haijatosha. Imani ni step 1, tumeamini. From there works. Na ndio maana Biblia inasema show me your faith and I show you my works. Because faith without works is dead. Addressing the problem. Telling the mountain, get out. So wakati huo umefukuza huyo mlima wa njaa. Unafukuza mlima wa uchi kwa dada na ndugu yako. Badala ya ati wacha tukutane Wednesday tuombee hiyo jambo. Na uko na pesa ya kumpatia alipe rent asifukuzwe. Na wewe unamwekea maombi. Ambia dada, wacha hii maombi mingi, fanya kitu.
Si yote ya maombi. Amen. Yenye umepewa uwezo wa kufanya, ufanye. Na tukiongea hivyo unaangalia neighbor, hebu angalia neighbor. Unajua kuna wenye wamelala kazi. So ni vizuri kuwajali. Bwana Yesu asifiwe. Usimkemee. Mungu ambariki ya kwamba amekuja. Kuna mwenye amekaa nyumbani akisema uko na usingizi. Wacha alalie hapa, lakini unamtigiza kidogo. Unamwambia ndugu amka tusikize. Amen. Ingine ni when there is a condition you must meet. Hata kama Mungu anajibu maombi. Ingine kuna condition we have our part to do. Kama vile tumesema ya kwamba kama unauza maguo, kwanza uombe Mungu akuelekeze mahali utaendea maguo. So ukiomba customers already uko na ya kuuza. There is a condition to meet. Bwana Yesu asifiwe. Numbers 23:19. The Bible says that God is not a man that he should lie, or a son of man. Aha. Numbers 23:19. 23:19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, hatalitenda. Iwapo amenena hatalifikiriza. So kama kuna condition Mungu ameweka, unless we fulfill that condition, nayo hiyo pati ingine yake hatafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama amesema ili nikubariki, kama Deuteronomy 28 yenye tunapenda sana, hebu tuwekewe Deuteronomy 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. But before you say amen, angalia verse 1 and 2. If you obey the voice of the Lord your God, being careful to do all his commandments which I command you this day, the Lord your God will set you high up above all nations. So, before you are set above all nations, have you obeyed? Before abariki kazi ya mikono yako, umetii. So, Deuteronomy 28, Leviticus 25 and 26, hizo zote zitasema tukitii Mungu zile baraka ambazo tutafanya nini? So the issue is, my responsibility is to obey. And when I have obeyed, naye Mungu upande ule mwingine atafanya chenye amesema atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Abraham in Genesis 12 aliambiwa ya kwamba toka kwenu, your nation, toka kwa watu wenu, your people, and I will make you. So it is after leaving your nation, after leaving your people, that is the only time nitakufanya. Na angekataa kutoka, angefanya the father of nations? Hapana. Na mpaka akaambiwa adui wako watakuwa adui wa, you can imagine Mungu akikwambia hivyo, ya kwamba mwenye atakulaani na mimi nitamlaani. Adui wako watakuwa lakini ni lazima kwanza utoke kwenu na utoke kwa watu wenu, ili usiwe unajitia moyo ya kwamba nitapiganiwa na watu wetu. Uende mahali hakuna mtu anaweza kukupigania isipokuwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So condition. Maombi ingine, even before tupige magoti kuomba, angalia kama na wewe you have met your condition. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watoto wetu na kila mmoja wetu ambaye ako na mzazi, irrespective of your age, you are a child. Biblia inasema you obey your parents according to Ephesians 6. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with the promise that it may be well with you and you may live long on earth. Wakati unaona mambo yako haiendi sawa, kazini mwako kila mtu anakuinukia, biashara, afya, Marriage. So it is not well with you. Kabla ukemee pepo, angalia uhusiano wako na wazazi wako. Before you declare, I will not die, I will live, to declare the wonderful works of our God, angalia uhusiano wako na wazazi wako. Kwa sababu baraka za wazazi zitakufanya uishi maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. Colossians 3:20 imerudia, children, obey your parents in all things, for this is well pleasing to the Lord. Hata kama hawajasoma na wewe umesoma sana, wakikwambia wachana na hao marafiki, tafadhali wachana na wao. Umeambiwa uwawatii in all things. Wakikwambia wachana na hii kurukaruka, soma kwanza, tafadhali watii. Wameishi miaka mingi, wameona mambo mingi, na kwa hivyo wakikwambia, wanakwambia out of experience. Wengine wamepitia kajia kama hayo, hiyo hawataki upitie uchungu yenye walipitia. Hallelujah. So before uende ukaambie Mungu na mimi nibariki na hii, mimi nitafika mahali wazazi wangu hawakufika. Excuse me, umewatii kwanza ndio Mungu akupeleke zaidi ya mahali walifika. Hallelujah. If you want financial protection, Mungu nibariki na pesa. Mungu linda biashara yangu. Mungu linda kazi yangu. Mungu niondolee aibu ya kukopa kopa kila wakati ni madeni madeni. Na wewe angalia Luke 6:38. Give. Luke 6:38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakapopimiwa. Sasa angalia, sikiza hiyo mfuko wako. Ati imagine umepimiwa vile ulipima. Bwana Yesu asifiwe. So before we go to declare, yes, the Bible says silver and gold belongs to God. Excuse me, umepatia nani ndio wewe upewe? Hujapatia Mungu, hujapatia the hungry, the poor, the needy. Hata ukiwapata unasema si watu wafanye kazi, wanashida kaa hapa wakisumbua watu na kuombaomba. I always tell people in every 100 shillings yenye Mungu amekupatia, 10 shillings belongs to God. That is the tithe. Then ukibaki na 90, kuna percentage ingine yenye wewe mwenyewe utajiwekea for the poor, the needy, hao wote, the widows, the orphans. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna baraka, everything umesikia Mungu amesema ufanye. Imagine kuna baraka yake. Akisema upatie maskini, kuna baraka ya hiyo. Akisema utoe fungu la 10 in Malachi 3:7, hata kama hatuipendi sana, wacha tusome tu. Tuweke hiyo tusome tu hata kama hatuipendi. Malachi 3:7. 3. Tokea siku za baba zenu mumegeuka mupande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamukuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mumeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mumelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili. So kuna kamili na zenye si kamili. Ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Haya, blessings if you meet the condition. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Namba 2, na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. 3, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. 4, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. 5, wala mzabibu yenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. So before we pray for financial breakthrough, Have you met this condition? Bwana Yesu asifiwe. Tulianza na kusema ya kwamba si mambo yote tu maombi maombi. Wakati umeambia Mungu abariki kazi ya mikono yako, naye amekuwa mwaminifu, na umetuambia vile Mungu amekuwa mwema kwako, na wewe make sure you do your part. You have a responsibility to pray, ili na yeye Mungu afanye nini? Afanye yake. So katika baraka zote ambazo tunahitaji katika huu ulimwengu, they have a condition attached. Vile tu ukienda kwa supermarket, kuna mafuta mingi kutoka Oriental, Lina, Sunrise, wala yote, si unaendaga ukiangalia price, oh? Na hii zote ziko na price tag. So ukitaka hiyo ya kifahari ya kina Oriental na nini, na wewe uwe tayari kupeana kakadi kanyonywe mpaka ukirudishiwa useme ai, mafuta. Ati si mafuta ni mafuta, wacha tupike na hii ingine. So hata baraka za Mungu, they have a price tag. Ambia neighbor, baraka za Mungu ziko na price tag. Kichochote ambao unataka kutoka kwa Mungu. God is not a Father Christmas distributing goodies just like that. In fact, Biblia inasema he is a God who hide himself. So kwanza tuende kwake tumtafute. Na tukimpata sasa tumwambie ni nini tunapata. Na before tuende tukamwambie, uhakikishe umekuja ukimwambia nimefanya my part of bargain, sasa nimekujia yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunataka raha na mstarehe nyumbani, sio mmoja tunamuona pale ameshuka gari, huyo mwingine anakuja na hiyo ingine inafuata. Hawangekuja gari moja. Na hata kama watakuja moja mmoja, mwingine akae nyuma ya driver, huyo mwingine akae huko. Na akitishwa pesa afanye. Hata hawezi kumwambia na unilipie makaga. Huo. Bwana Yesu asifiwe. There is a condition to meet. Bwana Yesu asifiwe. Upande katika ndoa chenye unataka kufanya nini? Kuvuna. You invest what you want to withdraw. And the Bible is very clear. Chochote hutaki wengine wakufanyie, hata wewe usiwafanyie. Kama hutaki kutukanwa, kwa nini wewe unatukanana? Na ukitukanwa unaleta murera? Hakuna. Ni wewe ulipanda. Vuna. Amen. Wengine inafichwa. Unajua ni ya chama. Yetu ni ya chama, wewe Burundi wacha. Inawekwa, inawekwa, inawekwa. Kama afadhali watu wakunywe chai bila sukari, ya chama haiwezi guzwa. Wewe ukinyimwa ya wengine wacha makelele. Si yako ya chama ulificha. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Panda chenye unataka kuvuna. Na hiyo si mambo ya maombi. Ni tukae chini tuambiane. Kama wakati Sara alisikia hataki hii mambo ya Hagar. Hakushida huku akisumbuka. Alienda kwa Abrahamu akamwambia kaende kaende. Abrahamu akasema hakuna, ni wangu. Naye Mungu akamwambia listen to Sarah your wife. Ingine wacha kushinda maombi mingi. Amen. Ambia Mungu akupatie direction. Then hit the road, do what is necessary. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati tulianza prayer ministry, I think ndio maana tulikuwa tunaomba from 9 to 4 in the evening. Ukituona tukienda nyumbani hata karibu tuiname. Unajua ukiomba sana ndio tumbo ina nini? Mpaka tulikuwa tunaumwa na tumbo by jioni tukiwa na akina Joyce. Na maombi ingine imagine sikuomba tulikuwa tunaomba. Lakini Mungu ni mwema, alituhurumia tu. Ingine ni hii. Mtu ametoka kwa nyumba asubuhi, hata ananiambia ati imagine mzee alikuwa ametoa maguo hapo ati nifue. Nichelewe na maombi, nimeiwacha hapo. Na sisi tunaomba, tumenyamazisha mdomo, akirudi asiulizwe. Atakosaje kuulizwa? Si unaona ni ile tu ya ujinga, lakini Mungu alikuwa mwaminifu. Imagine. Huyo dada namkumbuka bado, hakuwa anaulizwa, lakini ni ile tu Mungu anaona ujinga wetu, then akatufunza, akatuambia we, sitaki maombi kama hayo. Mtu akiambiwa afue nguo kwanza afu, alafu akuje maombi. Lakini wengine hapa ndio maana Mungu amenituma juu mko hapo mahali tulianzia kufuga wazee midomo, na kumbe ni sisi hatukufanya chenye tulikuwa tunafaa kufanya asubuhi before tukuje maombi.
Na tunanena na ndimi mingi sana tukiwanyamazisha. Na Mungu anatusikia tu akiona huyu mtoto enyewe wacha nimsaidie, lakini afunzwe. Amen. So sio kila kitu kunena na ndimi. Na tafadhali wacha kuweka pepo mahali hakuna pepo. Kama hapo unaona kama kulikuwa na pepo yeyote ya kufukisha mzee, imagine hakuna pepo. Ni nguo tu alikuwa na huyo alikuwa pastor, hata saa hii ni pastor. Lakini sitasema ni nani hao. Maybe Joyce amemjua. Bwana Yesu asifiwe. So the issue is hakuna pepo. So wacha kuvuka pepo mahali pepo hayuko, ni wewe uko nayo. Unafeel kufanya whatever you are supposed to do, then you want to spiritualize everything. Bwana Yesu asifiwe.